Hatimaye Fantana amekuja kumjibu Zari katika kile ambacho Zari alikieleza katika story iliyopita. Kama unakumbuka, alimpa shombo kweli kweli baada ya kudai kwamba Diamond Platnumz anamuweka kwa wanawake malaya, mwanamke ambaye hana hadhi ya kuweza kulinganishwa naye, na akadai kwamba yeye ni bilionea, tena ubilionea wake ameutengeneza. Sasa huyu bidada amekuja kumjibu Zari, aliandika pia kwa Kiingereza lakini nitakuelezea kwa Kiswahili chake alichokuwa kimaanisha. Alianza kwa kumwambia kwamba do you know what means to be a billionaire, kwamba hivi unafahamu ile mpaka mtu anaitwa bilionea. Akaendelea kumwambia kwamba nahisi siku hizi ubilionea unatolewa kwa bure tu, yani ile hadhi ya mtu kuwa bilionea pengine labda hawaendi kuangalia fedha au vitu alivyo navyo mpaka wanampa status ya ubilionea. Jamani, mtu yoyote ampatie mwanamke huyu dawa zake, nahisi atakuwa amechanganyikiwa. Kwa hiyo anahisi Zari alisahau kumeza dawa, huyu atakuwa amechanganyikiwa. Akaendelea kusema kwamba unasema kwamba mimi nimefanya surgery 5 za kuweza kutengeneza umbo au tuzungumzie shepu, makalio makubwa. Hivi una uhakika kabisa nimefanya hizo surgery 5 kama ambavyo umesema? Najua umetengeneza mwili wako ili uweze kuwa kama mimi. Sasa hapa ndo utabaki unacheka, yaani kwamba Zari alienda pia kutengeneza shape yake kule alikoenda, sijui ni Uturuki, sijui ni India, sijui ni wapi, ili aweze kuwa kama Fantana. Akamwambia hivi umeshaona kitovu chako kilipo? Na sasa umeenda kutengeneza shepu, umeangalia kwanza kitovu chako kilipo? Unaona ile shepu ya Zari ambayo Mange alikuwaga akimcheka, anasema na shepu fulani ambayo kama furushi, hata kitovu akionekani kilipo. Huyu bidada pia amekuja kumtukana tusi hilo hilo. Unasema nimefeli katika muziki. Kipindi wewe una miaka 25, ulikuwa umefanikisha kipi katika maisha yako zaidi ya kununua iPhone, kupata bando na kuanza kufake maisha mtandaoni? Kwa hiyo amemtukana pia akisema kwamba Zari ana fake maisha mtandaoni. Alafu pia usijisahaulishe, tuna ile video yako chafu ya ngono, pale ambapo unakuwa unajiona wewe ni bora kuliko mwanamke yeyote au mtu yoyote hapa duniani. Ukumbuke tu kwamba tuna video yako ya ngono. Na sasa hivi umeolewa na kijana wa high school, yani umeolewa na kijana mdogo ambaye si wa hadhi yako. Hivi mimi nafanana na jike dume? Kwa sababu Zari alisema yule ni kama jike dume na mwanaume mwanamke, yani kwa sababu kule alienda kumwambia Diamond Platnumz kwamba yani mimi unaenda kunilinganisha na mwanamke fulani, si mwanamke si mwanaume. Kwa hiyo ndo huyu bidada akamuuliza, je, yani wewe wakunichukulia mimi kama jike dume? Yani kwanza mtu mwenyewe ukiniona tu unatetemeka. Yani huyu dada anasema Zari akimuona tu anatetemeka. Afu akamwambia be for real, yani awe mkweli. Kwa hiyo amempa kichambo cha shombo, kwa sababu Zari pia alivyokuwa akimueleza mzazi mwenzie Diamond alimchamba pia huyu dada kwa shombo. Kwa hiyo amemjibu kwa shombo, yani ukinipa shit na mimi nakupa shit. Kwa kipindi hichi cha hii reality show yao ya Young Famous in Africa tutaweza kuona mengi. Kama ni katika njia ya kutrendisha show yao hatuwezi jua, lakini kama ni kweli wanatukanana vya kutoka moyoni, basi wamesuuzana vya kutosha. Ni upi mtazamo wako? Acha komenti yako sehemu ya comment.